السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kujumuika tena katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Ahibati fillah, ikiwa ni khutba ya tatu katika silsila ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Albaytu an-Nabawi ama Baitu an-Nabi, nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lengo na shabaha kutokamana na silsila kama hii ni ili nyumba yangu mimi na wewe ipate ile sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'an aliposema, waj'alu buyutakum qibla, mujalie majumba yenu yawe ni qibla. Vipi nyumba yangu mimi na wewe itakuwa qibla? Ni mpaka tuiangalie nyumba ambayo kwamba ndio bora zaidi na iliyofaulu zaidi katika huu ulimwengu, nao ni nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kisha tujiige naye. Katika khutba iliyopita tulitaja athar ya Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ambayo kwamba amepokea al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya, akimwambia mwanafunzi wake Ar-Rabi' ibn Khaytham, akimwambia law ra'aka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ahabbak, lau Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuona atakupenda. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuona angelikupenda Rabi'. Yani zile sifa ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam azipenda ziwepo kwa mu'min zilikuwa zimekusanyika kwa Ar-Rabi'. Tumesema swali hili atakana kila mmoja ajiulize, kefu na mimi na wewe, Mtume akituona atatupenda? Tusibakie katika kuonekana sisi. Akiona nyumba zetu atazipenda? Akiona milango ya nyumba yetu, yule ule mchegua kama mshirika wako wa maisha, atampenda, ataridhika naye? Akiona watoto wako na hali walivyo, mfumo wa maisha ambayo kwamba unaishi katika nyumba yako na nje ya nyumba yako, yote haya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiyaona atayapenda? Hili ndo swali ambalo kwamba kila mmoja atakikana ajiulize. Lau raaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ahabbak. Tunaishi katika zama ngumu, tunaishi katika zama zilizojaa fitna, fitna ambazo kwamba ni zenye kufikisha watu katika kufru, zenye kuingiza watu katika project ya Dajjali, zenye kuingiza watu katika ilhadi, wakamkana kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Nuh alayhi salam, baada ya kutengeza jahazi na kupakia alivyoamrishwa avipakie, mmoja katika watoto wake alikataa kupanda naye, anamwambia ya bunayya arkam ma'ana, ewe mwanangu njoo upande na sisi. Anamwambia kwa lugha ya huruma, hinia aliyokuwa nayo baba kwa mwanawe, lakini mtoto anajiona ni mjanja zaidi, anamwambia saawi ila jabali yasimuni min alma, mimi nitapanda kwenye jabali maji hayatanifikia. Aliona tufani ni ndogo, inaishia chini.
Hajui kama ilikuwa ni kubwa inafagia kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, fahala bainahuma al-mawj, kukawa na pingamizi kati ya Sayyiduna Nuh na mwanawe. Pingamizi yenyewe ilikuwa ni ya wimbi, yani lile wimbi likamchukua yule mtoto, halikuweza kumfikisha ama kuwakutanisha Sayyiduna Nuh na mwanawe. Sasa swali ambalo kwamba tutakana tujiulize mimi na wewe ndugu yangu, ni mawimbi mangapi leo ambayo kwamba yanatutenganisha kati yetu sisi na waliokuwa karibu na sisi? Ni tufan ipi ambayo kwamba iko katika ulimwengu leo ambayo kwamba inapoteza watu na kuwatoa katika njia ya sawa? Lazima tuwe makini, lazima tuwawahi kabla wabebwe na wimbi, tuwapandishe katika safinatun najah, tuwapandishe katika jahazi la kuokoka. Alhaqu subhanahu wa ta'ala alipowaumba wanadamu hakuwaumba katika namna moja, kulikuwa na tofauti katika kuwaumba. Sayyiduna Adam, babu yetu Sayyiduna Adam alayhi salam, aliumbwa kutokamana na tin, aliumbwa kutokamana na udongo. Ama mama yetu Sayyidatuna Hawa hakuumbwa kutokamana na udongo, ameumbwa kutokamana na ubavu wa Sayyiduna Adam. Sayyiduna Adam ameumbwa kutokamana na udongo, na mama yetu Hawa ameumbwa kutokamana na ubavu wa Sayyidina Adam alayhi salam. Na kama wanavyotuambia maulama, ulikuwa ni ubavu wa upande wa kushoto, yani karibu na moyo, ili ampende, ili amweke karibu, ili amkumbatie, ampige makamama. Na hii ndio ilaka inayotakikana kupatikana kati ya jinsi ya kiume na jinsi ya kike, kwa sababu namna tutakavyokuwa wingi wanaume, kila mmoja yuko katika sura ya Sayyidina Adam alayhi salam, na namna watakavyokuwa wingi wanawake, kila mmoja yuko katika sura ya Sayyidatuna Hawa alayha salam. Na maadamu asili na Sayyiduna Adam na Sayyidatuna Hawa ametoka kutoka na hii asili, ni branch iliyotoka kwa Sayyiduna Adam alayhi salam. Kwa hivyo hatowacha huyu far'i ambaye kwamba ni Sayyidatuna Hawa kutaka hanan kutoka kwa asili ambaye kwamba ni Sayyiduna Adam alayhi salam. Kwa hivyo hizi jinsia mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika sunna zake katika huu ulimwengu ziwe pamoja chini ya sakafu ya ndoa, kupatikane utulivu kama alivyotuambia Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika kipindi hichi ambacho kwamba ulimwengu umechafuka, ulimwengu umekuwa ni kijiji, na tumeashiria katika khutba ya kwanza katika silsila hii, tumesema ulimwengu umekuwa ni kijiji na kila mmoja anaona thakafa, kila mmoja anaona akhlaqi, kila mmoja anaona maadili mbalimbali katika huu ulimwengu, hata ya yule ambaye kwamba yuko mwisho wa ulimwengu, pengine yuko Afrika ya Latini huko, lakini anayaona kwa sababu ulimwengu umekuwa ni mdogo, Kwa kupitia mitandao, kwa kupitia intaneti, anaona kila kitu. Vipi tutaweza kuwahami watoto wetu? Vipi tutaweza kuwahami waliokuwa karibu na sisi wasiibiwe na fikra zile za nje? Kwa sababu leo unamlea mtoto, unampa tabia za Kiislamu, unamkuza katika maadili ya Kimtume sallallahu alaihi wasallama, alafu unakuja kuibiwa mtoto kama yule. Ghafla unampata ameshika njia ambayo kwamba sio. Vipi utaweza kumhami mtoto kama yule katika ulimwengu kama huu? Ni mpaka nyumba iwe nyumba ya Kibwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Zamani familia zikikaa pamoja, watu wakizungumza, watu wakibadilishana mawazo, watu wazima wakikaa na watoto wakiwatolea hadithi na wakitolea stori mbalimbali. Leo ni wangapi ambao kwamba wamepata masomo katika maisha yao kutokana na vile vikao? Utasikia mtu anakwambia babu yangu aliniambia siku moja, bibi yangu alinihadithia. Masomo na mazingatio mbalimbali katika haya maisha watu waliyatoa katika vile vikao. Vipo leo watu wanaishi ndani ya nyumba moja kana kwamba wako kwenye hoteli, kila mmoja ameshukia chumba chake, jengo ni moja. Ushaona wale ambao kwamba wanateremkia katika hoteli wanateremkia katika jengo moja, lakini kila mmoja yuko kwenye chumba chake na kila mmoja yuko kwenye hali yake. Ndio hali ya majumba yetu leo.
Kila mmoja yuko kivyake. Mume anamtuma mke maji kwa kupitia WhatsApp, wako ndani ya nyumba moja. Mtu na ndugu yake wanazungumza kwa kupitia Instagram, wako ndani ya nyumba moja, ndani ya nyumba moja, lakini hata nafasi ya kukaa pamoja hakuna. Moja katika watu wazima ameweka ada iliyokuwa nzuri sana. Kwa wiki kuna siku watoto na wajukuu huja kumtembelea, basi aliweka kikapu katika mlango wa nyumba yake, anamwambia anayetaka kuingia hapa ama anaingia hapa, kitu cha kwanza azime simu aitie kwenye kikapu ndio ingie ndani. Ikiwa utaizima, utaiweka flight mode, utafanya utakavyofanya, lakini simu utaiwacha kwenye kikapu mpaka wakati unatoka ndio utaichukua. Kwa nini? Ili ukiingia pale ndani umpe intibah. Akizungumza na wewe azungumza na wewe, sio azungumza na shaba, sio azungumza na mwili, akili iko mbali. Leo unapata watu wazima wanazungumza na watoto na wajukuu, mtoto yuko kwenye simu hata hayupo, hampi ihtimam, hampi umuhimu yule aliyokuwa mbali naye. Je, hili tuweza kulitabikisha katika majumba yetu ili kupatikane maana ya usra? Leo tumekuwa tunaishi katika familia lakini si familia. Tumeishi katika usra lakini si usra. Tuko pamoja katika jengo moja lakini kila mmoja yuko mbali, eh? Na kama wanavyosema mitandao imeleta wambali karibu, ikawafanya wa karibu wawe mbali. Alhamdulillah, tunaweza kuwasiliana na walioko Amerika, tunaweza kuwasiliana na walioko Imarati, tunaweza kuwasiliana na walioko Japan, lakini yule aliyoko karibu amekuwa ndio yuko mbali kabisa. Kwa hivyo lazima tutanabahi, tuliangalie hili jambo, namna gani watu wataweza kuhuisha vikao vya kifamilia, kukaa pamoja, ili ile nyumba iwe ni nyumba ambayo kwamba ni qibla, ni nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Tulizungumza katika khutba iliyopita atabatu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Tulizungumza mlango na namna gani muumini atakikana amchague mshirika wake wa maisha na sifa zipi ambazo kwamba Mtume amehusia zipatikane kwake. Tumeupata mlango, tunaingia katika nyumba ndani. Nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama haikuwa palace wala halikuwa villa wala haikuwa nyumba kubwa. Nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mita 4.5 kwa mita 4.5, urefu haivuki mita 3. Nyumba ndogo sana, na ndani kuna chumba kimoja ambacho kwamba ni mita 3.5 kwa mita 3, alafu kuna na korido, kuna na varanda katika nafasi iliyobakia, ndo kama kutapikwa kutafanywa nini. Yani chumba cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiangalia saizi yake kilikuwa kiwango gani, lakini nyumba hii ambayo kwamba tunaiona ni ndogo kisaizi ilikuwa ni kubwa kimaana. Ndo nuru hii ambayo kwamba leo mimi na wewe tunaneemeka ndani yake na tunaishi ndani yake, nuru ya imani na Uislamu imetoka katika nyumba kama hiyo. Tujiulize leo, majumba yetu makubwa makubwa ambayo kwamba tuishi ndani yake yametoa mchango gani katika kuihudumikia risala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika nyumba ile, kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu ameumba jinsia mbili ili kupatikana na ukaribu. Mtume sallallahu alayhi wasallam tumeona milango iliyoichagua wake zake, na tumeona hikma katika kuoa kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na siri ya kimaajabu kama tulivyoeleza katika khutba iliyopita. Hapa vipi sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamiliana nao? Hapa pana masomo mingi, na ndio maana tukasema silsila hii bado ni ndefu, itaendelea kwa sababu tunataka kuzungumzia kuhusu chumba cha mavazi. Si kwa sababu nyumba ya Mtume ilikuwa na vyumba 10, lakini tutakuzungumzia mavazi yake na adabu zake. Kiupande wa jiko lake Mtume ama salatu taam, dining yake, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila na adabu alizofundisha katika kula, malezi yaliyotoka katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa kuwa wanaoishi pale ni wanadamu, wake za Mtume si mitume, lazima kuna ubinadamu utapita, mara nyingine kuna ikhtilifiano. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihandle vipi ikhtilafu zilizopatikana pale, ili na sisi tupate fiqhu idarati al-ikhtilaf, Fiqh ya kuweza kuendesha ikhtilafu zinapopatikana katika majumba yetu, kwa sababu leo talaka zimekithiri, zimekuwa nyingi kwa sababu ambazo kwamba ni tafi, sababu ambazo kwamba hazina maana kabisa. Hayo yote ni masomo ambayo kwamba tutatakana tuyapate katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomzungumzia Sayyiduna Musa alayhi salam akiwa atoka katika Madian, mji wa Madian, anarudi zake Masri, yupo na familia yake. Amepita katika karibu na Turi Sina, ameona moto unawaka kwa mbali. Faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabas au ajidu ala an-nari huda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea, asema akawaambia ahli zake, umkuthu, tulieni hapa, kaeni hapa munisubiri. Inni anastu nara, mimi nimeona moto, huenda nikawaletea sehemu katika ule moto, ama nikapata uongofu katika moto kama ule ukaniongoza jambo. Maulama wanatuambia katika aya hii tu kuna hukumu 16 za kuamiliana mume na mke, hukumu 16 ya muamala kati ya mwanamume ama kati ya mume na mke, vipi ambavyo kwamba takana wakae. Angalia neno imkuthu ambalo kwamba limelitumia Sayyiduna Musa, hakumwambia ijlisu, hakuambia uqudu, hakuambia kaeni, awambia umkuthu. Maulama wanasema maana ya umkuthu kuna maana ya irtibat na ile sehemu, yani bakieni hapo hapo. Manake akimwambia ijlisu ni kaeni kokote, bora mukae, lakini hapo hapo msiondoke. Maulama wanatuambia maana yake ni kuwa ataka kuwahifadhi, ataka kuwa protect, wasidhurike, wasipatwe na lolote ambalo kwamba ni baya, na ndio wajibu wa mume kwa mke, na ndivyo inavyotakikana. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akatuambia rifqan bil qawarir, kuweni wapole na qawarir. Qawarir ni jamu ya qarura, ni wingi wa qarura, na qarura ni chupa ya kigai. Yani kama unavyobeba chupa yenye kuvunjika, unakuwa makini, unaogopa isije ikaanguka ikavunjika. Vile unavyoishika kwa tahadhari, ndivyo unavyotakikana umshike mke, ndivyo unavyotakikana uamiliane naye, na ndivyo alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Maana ya qiwama ni kuwajibika katika kumhifadhi, ni kuwajibika katika kumhami, sio qiwama kwa maana ya nguvu kama wanavyofasiri wengi. Kwa hivyo wanaona ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ina maana tunatakana tuwatandike hao wakileta machezo. La, sio hivyo kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alipozungumzia jinsia mbili za wanandoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hunna, wao wanawake, libasun lakum, ni vazi lenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni vazi lao. Kwa hivyo mume ni vazi la mke na mke ni vazi la mume. Wengi wakisoma hii aya na kuifasiri, utaona unaifasiri kuvaana kimwili. Kwa hivyo kila mmoja amvae mwenzake kimwili. Sio hapo peke yake. Hii aya imebeba maani mingi. Leo tukizungumzia nguo, tukizungumzia libas, tukizungumzia vazi, ni zipi sifa ambazo kwamba zinapatikana katika libas? So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofananisha wanandoa na libas na nguo ama na vazi, ni kuonesha kuwa sifa zinazopatikana katika libas ndo sifa ambazo kwamba zatakikana zipatikane katika nini? Katika nyumba ya ndoa, kati ya wanandoa. Sasa njoo uangalie listi ndefu ambayo kwamba imebeba sifa ya libasi ama libasi imebeba, ina sifa zaidi ya 10 na zote zatakikana zipatikane katika nyumba ya ndoa. Katika sifa ya vazi ni asatr, kustiri. Mtu anavaa mavazi ili apate kujistiri, asionekane uchi wake au stiri mwili wake, na hilo latakikana kupatikana katika ndoa. Kila mmoja amstiri mwenzake, mume amstiri mke na mke amstiri mume. Huyu asitoe aibu za yule, wala huyu asiende kumzungumzia kwa ubaya yule nje. Ndivyo inavyotakikana kupatikana katika nyumba ya ndoa. Lakini vile vile katika sifa za libas ni almiqyasul munasib, size ambayo kwamba ni munasib.
Haiwezekani wewe unavaa small alafu uende ukanunue nguo extra large, haingia akilini. Ama kinyume, wewe mashallah unavaa X2 alafu uende ukanunue nguo medium, haitokutoshea. Kwa hivyo na vile vile katika ndoa mtu atakikana aangalie mke ambaye kwamba ni munasib na yeye. Tumesema personalities zinatofautiana. Kuna yule ambaye kwamba ana shakhsia ya kitoto, yani anataka kupewa zaidi kuliko kupeana. Kuna na mwingine amemachua, ana shakhsia ya kizee, pengine umri ni mdogo, lakini shakhsia yake ni kubwa, yuko tayari kupeana kuliko kupewa. Na kuna wakati na kati. Sasa wewe unahitajia shakhsia ipi katika ndoa yako? Hapa ndipo tunapofeli mara nyingi, mtu anakwenda kuchagua personality ambayo kwamba haiendani na yeye, na ndio maana nyumba ya ndoa kisha haidumu. Lazima ujue miqyasi munasib, size ambayo kwamba ni munasib na mwili wako katika vazi, na vile vile mke ambaye kwamba ni munasib na tabia zako, mke ambaye kwamba ni munasib na maumbile yako, ambayo kwamba mtaendana, zitaoana tabia zenu. Na inapokuwa nguo ni size ya mwili, inakuja na sifa ya al-iltisaq, kushikana. Ile nguo itakana ishikane na mwili, ile nguo itakana iambatane na mwili. Na katika ndoa kutakikana iltisaq, watakikana vipi mtu anaishi na mshirika wake wa maisha kupite masaa 24 ndani ya nyumba, hata mkono hawajagusana, lawaje lawaje. Ndio maana baadhi wanakuambia afadhali katika nyumba ya ndoa kuwe na kitanda 3x5 ama 3x6. Tuache masala ya vitanda hivi vya 6x6 kwa sababu vinaweka watu mbalimbali. Huyu yuko katika ubavu wa kwanza, yule yuko katika ubavu wa pili, utadhani wamelazimishwa kuweka social distancing katikati. Hakuna muda mwenye kudini wa kugusana katika miili. Kugusana katika miili si mpaka kwenye tendo la ndoa, hata ukamgusa tu ukamsalimia, mikono yenu ikashikana, inaleta mawadda. Maulama wanatuambia inaondoa athari za khilafu katika nyumba ya ndoa, bali na inazuia na nyingine zisitokee. Kwa hivyo kunahitajika iltisaq, kuambatana, kugusana katika nyumba ya ndoa ama kati ya wanandoa. Lakini vile vile katika sifa za libas, katika sifa za nguo ni azina na atajammul, kujipamba. Mtu anavaa ili ajipambe, ili aonekane amependeza, amekuwa mzuri. Na vile vile katika ndoa kwatakikana kupatikane zina, mtu asijiachilie. Leo tunawaambia mara nyingi mama zetu na dada zetu na wake zetu, mtu atakaa kuanzia asubuhi na dera lake ndo atapika nalo, ndo atasafisha nayo nyumba, ndo atafanya nayo kila kitu, alafu jioni mume anaingia kutoka kazini apambana nayo. Kwa hivyo hajampambia, na pengine hajui kujipamba mpaka aende harusini, anawapambia wale waliokuwa harusini. Hakuna siku atatoka lillahi aseme nitakwenda salon leo nikajipambe kwa ajili ya mume wangu. Ni mpaka mtu awe atakwenda kwenye shughuli, atakwenda kwenye harusi. La, atakikana ajipambe kwa ajili ya mume wake, na haswa kwa kuwa mume anapenda kwa kuona, kama wanavyotuambia maulama, kama vile mke anapenda kwa kusikia. Na haimaanishi ikiwa yeye atakupambia wewe, wewe usimpambie, la, na wewe vile vile atamani akuone katika haia iliyokuwa nzuri, katika shakli iliyokuwa nzuri. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa akisema, inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kujipendekeza ama kujipendeza kwa mke wangu, nijipambe kwa mke wangu kama vile ninavyopenda yeye ajipambe kwa ajili yangu. Radhiallahu anhu. Vile vile katika sifa za nguo ni sifa ya difu. Mume anataka apate sakina kwa mkewe, lakini na vile vile mke anahitajia kupata sakina na utulivu, kama vile nguo inakuhifadhi kutokamana na joto kali, kama vile nguo inakuhifadhi kutokamana na baridi kali, bila tarqiqum alharra kama ilivyokuja katika Alquran Alkarim. Na vile vile wanandoa atakana kila mmoja amhifadhi mwenzake kutokamana na nini? Kutokamana na fita zilizoko nje, kutokamana na mabalaa. Sio mtu ana dhiki zake na wewe unakuja kumwongeza. Wanasema katika mambo ambayo kwamba yanaharibu majumba ya ndoa kwa wingi ni allau, lawama.
Na ndo naona mara nyingi maulama wanakwambia usimuoe mwanamke annana, mwanamke ambaye kwamba ni mwenye kushtaki sana. Hii kila saa ni kushtaki tu, kila saa ni kulaumu, malawama mingi. Kwa hivyo hili halitakikani kupatikana. Kila mmoja apate difi kwa mwenzake. Huyu ana dhiki, mwenzake amtulize, na yule ana dhiki, mwenzake amtulize. Katika sifa ambazo kwamba zinatakikana kupatikana katika ama zilio ambazo kwamba zipo katika nguo ni sifa ya nadhafa. Nguo takikana iwe safi. Nguo ikiwa chafu huwezi kuivaa. Wataka nguo iwe safi, na vile vile wanandoa watakikana wawe wasafi. Leo asilimia kubwa ya talaka wanataja wanaoshughulika katika mahakimu za ndoa, wanasema katika sababu za talaka kubwa leo katika ulimwengu wetu ni kunuka kwa mdomo. Mtu hata kupiga mswaki mdomo wake anaona uzito, alafu anamkaribia mwenzake. Akikujia mtu usoni utadhani umefunguliwa jala taka hivi, unaweza kuzimia kama huko strong. Kwa hivyo an-nadhafa, kutakikana kupatikane usafi. Sayyiduna Umar safari moja ameletewa kesi ya wanandoa, mke amekuja kumshtaki mumewe, amwambia Amir al-Mu'minin, simtaki tena huyu mume. Sayyidina Umar akimwangalia mchafu, nywele zimesokotana, amejaa vumbi, nguo chafu, yeye ni yuko katika shakli mbaya kabisa, hana usafi kabisa. Sayyidina Umar anaamrisha, mchukueni huyu, nendeni mkamwogeshe, mumvalishe nguo nzuri, mumchane nywele, kisha baadaye muite yule mke wake, amwambia hebu njoo, onaje sasa? Amwambia Amir al-Mu'minin, nimeghairi, nitabaki naye. Nadhafa. Vile vile katika sifa za nguo ni al-fakhr. Mtu anavaa nguo na huko anajifakhiri na nguo yake. Leo mtu anakwambia bana, kanzu hii ni adafa, nimeinunua kutoka sijui wapi, jizi hii ni li sijui ni bei gani. Na vile vile mwanamume atakikana ajifakhiri na mkewe, na mke vile vile ajifakhiri na mumewe. Sio mtu akitoka nje anakwenda kumchafua, anakwenda kumpaka kila sampuli ya uchafu. Kila mmoja ajifakhiri na mwenzake. Lakini vile vile katika sifa za nguo ni an-nuuma, takana iwe laini. Ile nguo ikiwa khashin, ikiwa ngumu ya dunga dunga, huwezi kuivumilia. Ama kuwe na mwiba ndani ya nguo, utaketi na raha kweli? Utatafuta kuivua, utoe ule mwiba kisha urudi kuivaa. Na vile vile katika nyumba ya ndoa kwatakikana nuuma, sio kila saa kumdunga mdunga mwenzako kwa vineno, kutoa maneno ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kuudhi. Kwa hivyo kuna ausafu na ni nyingi, wakati tu hautoshi, ambazo kwamba zinapatikana katika nguo hizo hizo ndo zatakikana kupatikana katika nyumba ya ndoa. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Kwa hivyo ukirudi katika nyumba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya yote utayapata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafanyia ahli zake, akijipamba kwa ajili yao, alikuwa na time na wao. Leo mtu kwa kuwa una majukumu mengi, unarudi nyumbani, ambia bana, msinitafash bana, niacheni, kichwa kimechoka. Huna time hata ya kukaa na ahli zako kuzungumza. Ama dhiki ulizoziacha nje ama ulotoka nazo nje unaziingiza nyumbani, ziache mlangoni. Dhiki za kazi ziache mlangoni huku. Ukiingia nyumbani, ingia na bashasha, ingia na tabasamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi, kana bassaman dhahaka, akiingia katika nyumba yake ni mwingi wa kutabasamu, ni mwingi wa kucheka. Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa na muda na ahli zake, akikaa nao pamoja kuwa ni mtumi, analetewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kiongozi katika maari, katika mapambano na vita, ana majukumu mbalimbali makubwa, amebeba hamu ya umma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote alikuwa na muda ya kukaa nao, akiwasikiliza, akisikiza stori zao. Imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari hadithi maarufu inayojulikana kama hadithi ya Umm Zar. Saida Aisha radhiallahu anha amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamueleza kisa cha wanawake 11. Jalasat ihda ashara niswa yataahadna wa yataaqadna ala alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Anamueleza kisa kimetokea zama za nyuma. Amwambia Rasulullah, nimepambana na wanawake 11 siku moja, wanazungumza, kila mmoja anamueleza mume wake. Mwenye kusema mume wangu ni bakhili, mwenye kusema mume wangu ni karimu, mwenye kusema mume wangu anipenda, mwenye kusema mume wangu hana muda na mimi. Kila mmoja anatoa sifa. Sayyidatuna Aisha anamhadithia Rasulullah, na Mtume amekaa makini anamsikiliza.
Akamweleza hadithi ndefu, na ni hadithi yenye masomo mingi. Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, pengine huko mbele tutakuja kueleza biidhnillah. Ina masomo mingi sana na maula wameshughulikia na wakaitungia vitabu vizima. Kuna Husnul Qara, Sharh Hadith Umm Zara na vinginevyo vingi. Sayyida Aisha radhiallahu anha akaeleza mpaka akimaliza, akimweleza wa mwisho anaitwa Ummu Zara, na ndo hadithi imenasibishwa na yeye. Ummu Zara alioa Abu Zara alikwenda akaoa mke mwingine akaniacha mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwangalia Sayyida Aisha amwambia, kuntu laki ka abi Zara li ummi Zara, na mimi Aisha nilikuwa kwako kama Abu Zara kwa Ummu Zara, ghaira anni la utallikuki, isipokuwa mimi sitakupa talaka. Ikiwa Abu Zara alimpa talaka Ummu Zara, mimi sitakupa talaka. Amekaa Rasulullah pamoja na majukumu yake makubwa, pamoja na shughuli zake na hamu ya umma, lakini amekaa anamsikiliza. Leo na wewe umekwenda nyumbani, ataka kukutolea kisa, ataka kukuelezea hadithi, unaanza kumwambia usiniletee hizo tabia za kike, sina muda na maneno yako, hivyo visa vyako nenda kahadithie watoto. La, kaa naye, zungumza naye, ndio kutapatikana mawadda na rahma aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Na hivi ndivyo ilivyokuwa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi nyumba zetu zimegeuka kuwa ni koti, zimegeuka kuwa ni mahakama. Mtu anaingia ni amiri, anatoka ni waziri, kesi haziishi ndani. Lakini nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni nyumba ya mawadda, ni nyumba ya mapenzi na nyumba ya rahma. Silsila yetu bado ni yenye kuendelea biidhnillah. Mungu akitupa umri na afya, katika wiki itakayokuja tutakuja kueleza nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kama mfano katika kutatua matatizo. Tumesema jinsia mbili hizi zinaishi pamoja kama wanandoa chini ya sakafu moja, na hutokea mara nyingine wakapishana. Je, imetokea katika nyumba ya Mtume? Naam, imetokea. Khilafu zilitokea katika nyumba ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizihandle vipi? Vipi na sisi tutatakikana tu handle khilafu zinapotokea katika majumba yetu? Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya tutakuja kueleza katika juma lijalo. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.